Ni moja kwa moja na yateketea yangu familia. Mshika shauli tatu na simu hafanikiwi hata mara moja, utapokosea utasimuliwa. Wewe piga magoti kwa wako Mola, ubadilike, usiaibike. Hakuna fungate tena, hakuna fungate mama, hakuna fungate ai, hakuna fungate au, hakuna fungate na, hakuna fungate tena, hakuna fungate ai, hakuna fungate au.
Le, nipo huku bwana.
Amusa. Pole na kazi.
Niambie shehe.
Ah, salama. Vipi hali?
Nashukuru. Unajua narekebisha rekebisha kidogo choo changu kwa sababu hiki choo nilichotengeneza mwanzo kilikuwa cha muda. Sasa ndo naforce kujenga choo cha kudumu sasa. Si unajua?
Basi mimi nikajua uko mbele huko, kuja na basikeli yangu. Basikeli nimeacha huko nje.
Huko hakuna tatizo. Si umeweka hapo kwenye hicho kibarasa?
Eh.
Hakuna shida yoyote. Yaani hapa amani tu.
Sasa kaka, mimi nimekuja bwana na matatizo. Kikweli kaka, toka jana tumefunga ndoa. Kwa siku ya jana kiukweli, usiku wa jana ulikuwa mbaya sana kwangu. Na hii inanitia hofu na mashaka.
Kwa nini?
Ah, shida kaka kwamba nimeshindwa kabisa kumwingilia mke wangu.
Hataki sio?
Hapana, heri angekuwa kama hataki, lakini ni mtu ambaye tunashirikiana vizuri, lakini ikifikia wakati sahihi wa kutaka kufanya jambo inashindikana, yaani imeshindikana kabisa.
Sikia nikwambie ndugu yangu. Unajua mimi nahisi labda hiyo itakuwa ni hofu tu kwa upande wako wewe. Unajua nyinyi vijana mshazoea, unakutana na binti miezi 6, mwaka, alafu ndo baadaye mnafanyaje? Mnakuja kuoana. Sasa hii imekuwa tofauti kidogo. Ni binti ambao nimekutafutia moja kwa moja mmeingia kwenye ndoa. Kwa hiyo hujamzoea. Kwa hiyo hiyo kwa upande wako wewe ilikuwa hofu imekuingia. Mimi pia nikuondoe hofu. Amini kuwa yule ni mkeo kwa sasa. Mimi nimekutafutia na hakuna mwingine mmiliki wa yule bali ni wewe. Sawa? Kwa hiyo mimi nikuondoe hofu katika hilo. Na bado siku ni chache, jana na leo una nafasi kubwa sana ya kukaa na kutoa hofu na kuendelea kushiriki na mkeo kwa jambo lolote lile.
Sawa kaka, nimekuelewa. Na hii ndo maana halisi ya kuwa na kaka sasa, mwenye busara na mwenye hekima na mwenye kumpa mtu mawazo. Kwa mawazo ulionipa, nafikiri itakuwa ni mawazo sahihi sana, pengine itakuwa ni hofu na wasiwasi. Lakini kaka, da, yaani imenikosesha raha sana jana yani.
Kikubwa kwamba wewe ondoa hofu. Sasa ndio unaenda kukua sasa. Kwa sababu bado utakutana na mengi tu, sio haya. Tayari una wake wawili kwa muda huu. Na hili swala sio wewe tu, hata babu yetu yule mzee Kilimbiti alishawahi kunihadisia na alishamkuta haya. Sawa. Kwa hiyo uwe na amani ndugu yangu.
Basi sawa, mimi nafikiri kuacha uendelee na kazi zako, mimi nikaendelee na majukumu mengine.
Mimi naendelea na nahisi jioni tutawasiliana.
Ah, basi sawa.
Sawa.
Ah, basi kwa heri.
Haya.
Sawa kaka.
Ila ulipendeza jana.
Karibu dadangu.
Asante. Jamani, ndoa nzuri. Jana tu leo umependeza.
Kawaida tu dada.
Mzima lakini mdogo wangu.
Mzima. Shikamoo.
Marahaba. Mdogo wangu. Yeye taskani. Nimekuletea hizi nguo. Naomba ubadilishe. Si unajua bibi harusi kupendeza. Naomba ubadilishe mdogo wangu.
Lakini dada, mimi sioni hata sababu ya kuniletea hizi nguo.
Nini shida mdogo wangu?
Yaani nilichokitegemea na nilichokikuta humu ndani tofauti kabisa.
Mdogo wangu, mbona unanichanganya? Ulichokitarajia na ulichokikuta ni tofauti. Ni nini?
Yaani nilitegemea kwenye ndoa yangu nitaenjoy, nitafurahi, nitapata vitu adimu na mimi kwa mume wangu, lakini ni tofauti kabisa. Mimi nahisi huyu mwanaume atakuwa na matatizo dada.
Mdogo wangu, kweli anaweza kawa na tatizo, lakini pia anaweza asiwe na tatizo. Kwa sababu gani nakwambia hivi? Mdogo wangu, hii ni ndoa. Alafu kwa usiku wa kwanza kama wa jana, lazima mwingine anakuwa na hofu. Hata ile hali huwa inatokea. Hatukukwambia tu mdogo wangu. Mimi nikwambie bado mapema sana. Hebu ngoja uangalie.
Dada, usiku wa kwanza mwanaume kweli anashindwa kunipa mimi haki zangu za msingi dada? Inawezekana vipi?
Kweli mdogo wangu. Ila nikwambie kitu. Mimi naomba kwanza tuangalie. Si ndio kwanza siku ya kwanza jana? Ngoja tuone. Tutajua kama ana tatizo au la. Cheka basi.
Sawa dada, nitavumilia.
Mimi naenda zangu, msalimie.
Haya, karibu. Ila usichoke kuja kunitembelea.
Haya mdogo. Nachokaje sasa mimi kwako?
Haya, bye.
Haya, msalimie.
Haya, poa.
Haya.
Mume wangu, ni tatizo, mbona sikuelewi? Jana nilihisi labda hofu, hatujazoeana, na leo pia ni tatizo.
Mke wangu, kikweli hata mimi mwenyewe nashangaa, lakini naona kabisa nimepoteza uwezo wangu, naona nimepoteza nguvu.
Kwa hiyo mbona ghafla kiasi hicho? Ina maana hii hali ni kwangu tu au?
Hapana mke wangu, hapana. Mimi kwa mke wangu nimetoka niko fresh tu, nilikuwa siko hivi, nilikuwa niko sawa kabisa. Nashangaa sielewi nini kinaendelea, sijui nini kinataka kunitokea, lakini nahisi kabisa nimepoteza uwezo wangu, nimepoteza nguvu.
Lakini ina maana umeshindwa kufanya research huko kwa dada mpaka leo hii mimi na wewe tunaoana kweli?
Hapana mke wangu, mimi kwa mke wangu nilikuwa nafanya vizuri tu, lakini tangu nimekuwa wewe
Najikuta kupata matatizo haya.
Pole mume wangu. Mimi nitakuvumilia, yawezekana hali ya muda tu itapita.
Sawa.
Usilie mume wangu.
Vipi ndugu yangu?
Kaka, unajua inafikia kipindi nakuwa nashindwa kabisa kuelewa nini hichi ambacho kinaendelea. Kiukweli jana usiku pia nimeshindwa kufanya chochote kile.
Sikiliza ndugu yangu. Mimi hapo kuna kitu sasa naendelea kupata picha na nakifikiria. Unajua kwenye sheria ngumu kwa wanawake, kwa upande wetu sisi Waislamu, ni hii ya kuongeza mke ama wake. Unajua kwa wanawake sheria kwa upande wao imekuwa ngumu sana sana. Yaani sio rahisi kama hivyo unavyofikiria, lakini hawana jinsi kwa sababu dini ndio imeshasema na sisi wote tunaishi kwa misingi ya dini. Kwa nini nasema hivyo? Kupitia haya mimi nahisi mkeo atakuwa anahusika. Atakuwa anahusika kwa sababu hajalizika na hili. Kwa hiyo sasa amekaa, ameshauriana na watu wake na mashoga zake na familia yake, wameamua kukutengenezea wewe mchezo.
Kaka, yaani inafikia hatua sasa unaanza kumwezesha shemeji yako mabaya eh? Kuhusu mke wangu mimi kuhusika kwenye haya matatizo yangu, mimi nakataa, tena nakataa kabisa, kwa sababu mimi mke wangu anajua kama mimi niko huku na nimekuja kuoa na ameridhia eh? Walau ningefanya kwa siri hapo sawa, lakini mimi sikumficha, na yeye mwenyewe ndiye alinishauri mimi nije kuoa mke mwingine. Sasa unasemaje? Anawezekana akawa ndio mtu wa kwanza kabisa akawa mbaya kwenye hili swala. Kaka, unanichanganya
Sikiliza nikwambie ndugu yangu, wanawake wewe huwajui vizuri. Wanaweza wakakuchekea usoni, lakini mioyoni mwao haujui wana nini. Hivi labda mimi nikuulize tu, anajua kabisa wewe shida yako ni mtoto. Leo hii umeoa, unaenda kutafuta mtoto, umeshapata huyo mtoto, hivi thamani yake itabaki kuwa wapi? Kwa familia na mpaka kwako wewe pia. Yule akishapata mtoto, nafikiri yeye atakuwa na thamani gani? Hizo ndo fikra ambazo yeye anazifikiria kwa muda huu. Hili ni tatizo natakiwa tukae chini tuliangalie.
kaka. Mimi swala la kumwazia mke wangu mabaya nalikataa, nalikataa na kulipinga pia. Mke wangu mimi hawezi kuwa mbaya, wewe mwenyewe unajua. Nimekaa naye miaka mingi sasa kwenye ndoa, hata siku moja hajawahi kunitendea mimi ubaya. Leo hii mke wangu anakuwaje mbaya kwangu? Anakuwaje mbaya kaka? Mimi nilichokifikiria na cha kuamua mapema tu kabla hili tatizo halijakomaa na kuwa kubwa, nimefikiria kumwacha huyo mwanamke mapema tu.
Kuacha? Yaani ni siku mbili tu leo unatangaza kuacha. Hivi ni mwanaume gani ambao unashindwa stamina, yaani unashindwa kujihimili katika hili tatizo? Hizi ni changamoto tu zipo, na kuna watu wana matatizo makubwa kuliko haya. Leo hii unaendeleaje kunitia mimi aibu? Hivi unafikiri wanakijiji wakishasikia siku mbili wewe umeacha mke, watajua kwamba hili tatizo lipo kwa huyu mke mdogo tu? So watajua hili tatizo unalo siku zote? Ni siku mbili unakuja kuacha mke. Hivi angalia ninavyoheshimika kwenye hichi kijiji mimi. Leo hii nimekutafutia mwanamke, umeoa, alafu unasema siku mbili unakuja kumwacha.